Kutokuungana kwa Afrika ni ulaji kwa mabeberu. Kutokuungana kwa Waafrika ni ulaji kwa mabeberu. Disunity. Yaani tusipoungana basi tumekuwa ni chakula cha hawa watu wa Ulaya, watu wa Marekani, China sasa hivi, Israel sasa hivi. Hata juzi juzi hapa tulikuwa tunaona eti Israel ameteuliwa, wamechaguliwa kuwa mwangalizi wa masuala ya Afrika. Imagine. Yaani Afrika yenye ukubwa wa kilomita za mraba milioni 30, leo hii tunachaguliwa mwangalizi anakuwa ni mtu ambaye ana eneo la kilomita za mraba 23,000 na kama 24,000 hivi. Yaani hivyo naye ameingia hapo. Lakini ukiacha huyo, kuna Mchina nimemwongelea, kuna Japan, kuna Canada, kuna India. Pia wote hawa wanatafuta nini? Wanatafuta namna ya kuja kula huku Afrika. Sasa hii Afrika yetu, ile kutokuungana ndiko kunakosababisha wao kuja huku. Kwa nini? Kwa sababu Afrika hatuna umoja, hasa viongozi wetu ndo tunaoongelea. Na tukiongelea Afrika sio kila Mwafrika, no. Tunaongelea viongozi wetu hawana umoja, kila mtu anaangalia cha kwake. Kwa sababu wenzetu wazungu wanawaza sana kupitia akili, na wao wote wanaotaka kuja huku Afrika wanatumia sana akili, wakati sisi viongozi wetu wanawaza sana kutumia matumbo yao, yani kujinufaisha wao na ndugu zao. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Na hata ukiangalia katika neno la Mungu, Biblia inasema wawili hawawezi wakatembea njia moja wasipopatana. Na bado wazungu wana ile kitu inayoitwa divide and rule, wagawanye na uwatawale. Ndio maana nilikuwa naongea hapa kwenye kipindi fulani juzi juzi hapa kuhusiana na namna ambavyo sasa hawa wengine wamejifunza mbinu hiyo kutoka kwa wazungu, kuwa walilitawala vipi bara la Afrika, na wao wamekuja na mbinu zilizoboreshwa zaidi za divide and rule. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka kama 2008 hivi kama sikosei. Viongozi wa Afrika waliitwa Beijing, China. Wameitwa Beijing kule China kwenda kusaini mikataba ya hovyo sana. Ndio hawa hawa viongozi wa Afrika wanaitwa Marekani. Ndio hawa hawa viongozi wa Afrika wanaitwa Urusi. Ndio hawa hawa viongozi wa Afrika wanaitwa Japan. Yaani wanaenda kule kwenda kusaini mikataba ya hovyo kwa sababu tu ameahidiwa fungu hili hapa, hajali kuhusiana na kizazi kinachokuja kitakuwa ni kizazi cha namna gani, wataishi namna gani. Anachojali yeye ni tumbo lake na familia yake na wakati alionao. Ndio maana tumejikuta Afrika tuna viongozi wanaosaini mikataba ya kifo. Yaani unaposema mikataba ya kifo ni mikataba ya kuuza ardhi. Nilikuwa naongea hapa siku ile kuhusiana na bora yupi kati ya mzungu na mchina. Kwa sababu mzungu anakuja kuchukua nini? Kuchukua faida. Anatafuta faida, yani achukue madini yenu, achukue kila kitu mlicho nacho, abebe kila kitu, aende nacho wapi? Aende nacho huko kwake, huko Marekani. Lakini mchina yeye anakuja kuchukua ardhi mlionayo. Anachukua ardhi pamoja na vitu vyote vilivyoko. Yaani anayechukua ardhi ni mtu mbaya kuliko yule anayechukua tu madini. Yaani angalau yule anayechukua tu madini, kwa sababu huyu akichukua ardhi ndo amechukua kila kitu mlichokuwa nacho. Ndio maana Mungu alikuwa anawaambia kwenye Biblia wana wa Israeli kuwa mahali ambapo nyayo zenu zitakapopakanyaga nimekwisha kuwapa. Kuna nguvu sana kwenye ardhi, kwa sababu kila kitu kinatoka kwenye ardhi, plus wewe mwenyewe umetokea kwenye ardhi pia. Ndio maana tunapoangalia hapa masuala ya ukuu wa Mwafrika unatakiwa uelewe hiki kitu. Kwa nini? Kwa sababu wenzetu wamefaulu kugeuza uongo kuwa ukweli na ukweli kuwa uongo. Ndio maana tumejikuta Afrika tumekwama kwenye utumwa mzito sana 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 wa hawa ambao tunawaita ni wahisani wa maendeleo, ni wawekezaji, wakati ni waporaji tu. Ndio maana niko hapa. Kwa hiyo sasa kutokuungana kwetu sisi kama watu weusi ndiko kunakosababisha waendelee kutuibia.
Kwa sababu haya mataifa yote yanajua kuwa ili uwe superpower in the world, unachohitaji kwanza, unahitaji kwanza kuitawala Afrika. They know about it. Wanaelewa kuwa ili uweze kuwa ni superpower in the world, unachohitaji, you need to reign Africa. You need to colonize Africa. Unahitaji hii Afrika uiweke wewe, yani iwe kwako. Ndio maana unaona sasa hii mikataba ambayo Mchina aliwaita viongozi wa Afrika kwenda kuisaini kule Beijing, China, unaona ndio ilikuja sasa huko, maana alitoa kule pesa nyingi sana, nafikiri dola bilioni 60 za Kimarekani amezitoa ili ziweze kufadhili maendeleo Afrika. Sasa swali, hizi dola bilioni 60 sisi tukiamua kweli tuamue kuungana, alafu tuamue kuzitafuta hizi dola bilioni 60, hatuwezi kuzipata kweli? Yaani tunatakiwa watu weusi tuweze kuelewa, lakini kwa sababu viongozi wa Afrika hawawezi kuungana, hawawezi kuja pamoja, tutaendelea kutawaliwa na tutaendelea kuwa wajinga hivyo hivyo siku zote. Na viongozi wa Afrika wengi wao wanadhani kuwa hawa watu ambao ndio wanajidai wahisani wa maendeleo ndio marafiki zao. Ni uongo, sio kweli. Na Afrika tuna tatizo moja, hatuwezi kuungana kwa sababu kuna usaliti ndani ya Afrika. Nikumbuke miaka ya nyuma kulikuwa na Mzee Nyerere, Julius Kambarage Nyerere alikuwa rais wa Tanzania. Kulikuwa na Kenneth Kaunda alikuwa ni rais wa Zambia. Alafu kulikuwa na Sese Seko Mobutu, yeye alikuwa ni rais wa DR Congo, Jamhuri ya Demokrasia ya Watu wa Kongo. Walikuwa wamekutana hawa watu wajadili vitu vinavyohusiana na ukuu wa Mwafrika, wajadili kuhusiana na hatima ya Afrika. Lakini wakawa wanashangaa kila wanapojadiliana kule nje Ufaransa huko watu wana taarifa, kila wanapojadiliana watu wana taarifa. Kuja kufuatilia, kumbe ni Mobutu ndo alikuwa anatoka hapa anaenda kuambia yote waliojadiliana kwenye kikao. Mwalimu Nyerere akamuuliza, vipi, mbona unatusaliti? Alichomwambia, alimwambia kama Tanzania imekushinda niambie mimi nije niongoze hiyo Tanzania. Mobutu Sese Seko ndo anamwambia Mwalimu Nyerere. How come tunaweza kuungana? Kwa sababu ndani ya viongozi wa Afrika kuna vibaraka watiifu wa wazungu waliopandikizwa, na hii ndio ambayo waga wanafanya wazungu. Wanachokifanya kama nchi imepata mzalendo, nchi yoyote ya Afrika kama kuna mzalendo, au hata nchi zingine ulimwenguni pia tuna historia hiyo iko tu, hata nchi zingine ambayo unakuta nchi ameinuka mzalendo mwenye mapenzi mema na nchi yake, watafanya figisu kumuondoa madarakani au kumuua kabisa ili wapandikize puppet wao. Ndicho kitu ambacho huwa wanakifanya. Kwa hiyo hii kutokuungana sisi watu weusi, hii kutokuungana sisi wa Afrika ndio ulaji kwao wao wale watu. Nikupe mfano mmoja hapa wakati naendelea mwana IBM Channel. Nikupe mfano mmoja niwahi kusikia zamani kuhusiana na ng'ombe watatu. Wale ng'ombe walikuwa na wameamua kuwa sisi tutakuwa na umoja kabisa kabisa, yani hakuna adui wa kutuweza. Kulikuwa na ng'ombe mweusi, mwingine alikuwa ni mweupe, mwingine alikuwa ni mwekundu. Simba kila alipojaribu kutaka kuwavizia ili aweze kuwala alishindwa. Lakini simba alichokifanya, akaenda akamtafuta sungura, akamuuliza, bwana sungura, vipi bwana, unaendeleaje? Mimi naendelea vizuri bwana, niambie. Ambia bwana, na kitu kimoja bwana, nataka unisaidie, sijui kama utaweza. Sungura huyu akamwambia kitu gani hicho? Akamwambia, wale jamaa pale wajidai wana umoja sana wale. Mimi ninataka niende ni watafune wale wanajidai wana umoja sana wale. Basi sungura akamwambia, wewe usijali, hiyo kazi ndogo sana hiyo, mimi haina shida. Sasa huyu sungura akaenda akamuita ng'ombe mweusi. Alipomuita ng'ombe yule mweusi akamuita pembeni, akamwambia, bwana, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua wenzako hawakupendi ila hawakuambii. Yule ng'ombe akamwambia, hapana, sisi tunapendana sana, ni sisi tuko kitu kimoja. Ambia no, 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 no. Hawakupendi ila hawakuambii. Ambia kwa nini? Akaambia, huwa mkilala usiku hauoni maadui wanakuja kuwasumbua. Yule ng'ombe akasema ndio huwa wanatusumbua. Akasema sasa sababu ni wewe. Ambia sababu ni mimi kivyo. Sasa ukilala usiku unakoroma sana, unang'orota krrrr. Kwa ile sauti hiyo ya kukoroma ndio inawafanya maadui waje. Kuna kitu au sumu ndogo ilimuingia yule ng'ombe. Ilipomuingia yule ng'ombe hiyo sumu, akaanza kujitenga na wenzake.
Alipojitenga na wenzake, simba akaja akamla kiurahisi sana. Basi sasa wakawa wamebaki wale wawili, wakaapa kuwa sisi tutakuwa pamoja kufa na kupona. Sungura akaja tena akamwendea ng'ombe mweupe, akamwambia, bwana wewe nikwambie, rafiki yako hakuambiagi tu. Ambia kwa nini? Ambia mkilala usiku hamsumbuliwagi na maadui. Akasema ndio tunasumbuliwa. Ambia sasa hicho kinachofanya msumbuliwe ni kwa sababu wewe una rangi nyeupe. Kwa hiyo adui ni rahisi kukuona, bora mwenzako yule ni mwekundu, angalau usiku anafanana na giza. Sasa wewe ni mweupe, kwa hiyo mkikaa tu hivi adui lazima aje nini awasumbue hapo. Huyu ng'ombe mweupe naye akajitenga. Walishindwa kuelewa wale ng'ombe kuwa tunasumbuliwa kwa sababu ya harufu. Wawindaji wanawinda ile harufu. Kwa wakisikia ile harufu ya ng'ombe yuko mahali fulani, ndio maana wanakuja kuwasumbua, walishindwa kuelewa. Na alipojitenga akaliwa, ikawa ni rahisi kumla yule mmoja aliyebaki aliyekuwa na msimamo. Ndicho kinachoendelea Afrika. Viongozi hawana msimamo, hawana umoja. Viongozi wa Afrika hawana umoja. Okay, siku nyingine nilikwambia hapa kuhusiana na wazungu, namna ambavyo ilipokomeshwa ile biashara ya utumwa, waliamua kutafuta njia nyingine ya kurudi kulitawala bara la Afrika kwa kuanzisha viwanda huku Afrika, na wafanyakazi lazima wangekuwa ni wa Afrika. Kwa hiyo hata elimu waliokuwa wameileta, waliileta elimu sio sisi ya kuumba vitu, no, walileta elimu ya kutuprogramu akili zetu ili tuweze kuwatumikia wao. Ndio maana unakumbuka walipokuwa wamekaa pale Berlin Conference kuigawa hii nini, kuigawa Afrika. Nilikuambia kwenye kipindi kilichopita, naomba nirudie leo hii point ni muhimu sana. Kuwa Wareno walipewa Msumbiji na Guinea, lakini Ubelgiji alipewa nchi ya Kongo, King Leopold wa pili. Ujerumani alipewa Afrika Mashariki, hii Afrika Mashariki yote. Ndio maana Kenya, Tanzania, Uganda, unaona wote hapa tunaongea lugha moja. Lakini mwanzo huo walipewa Mjerumani, na alafu hiyo 1885 alipewa Mjerumani. Lakini baadaye, baada ya vita vya kwanza vya dunia vile vilivyotokea mwaka 1914 mpaka 1918, baada ya vile vita kuisha mwaka 1919, ile League of Nations, kwa sababu ndio ilikuwepo kabla ya hii UN. UN imekuja kuanzishwa 1945, lakini wanahistoria wanajua vizuri kuwa kabla ya UN ile kulikuwa na kitu inaitwa League of Nations ambayo ilikuja kuvunjwa kwa sababu ilishindwa kumaintain amani ya ulimwengu, kwa hiyo ikavunjwa, ndio ikaja ikaanzishwa UN. Kwa hiyo 1919 League of Nations wakaweka kikao na kufanya tathmini kujua nani alisababisha ile vita ya kwanza ya dunia. Wakagundua kuwa Ujerumani ndio alikuwa sababu ya vita vya kwanza vya dunia. Kwa hiyo wakampa adhabu kama kumpunguzia jeshi. Alipopunguziwa jeshi wakamnyang'anya na baadhi ya makoloni na wakamwambia alipe fidia. Na katika adhabu mojawapo ya kunyang'anywa makoloni, akanyang'anywa makoloni yake hii Afrika Mashariki, akanyang'anywa Mjerumani, akapewa Mwingereza. Ndio unaona jinsi ambavyo Afrika imeendelea kufanyaje, imeendelea hivyo, yani kuliwa, yani ni keki iko mezani, na keki hii uzuri wake haishagi. Yani nafikiri ni keki yenye amira, wakila inaumuka tena, wakila hivyo, lakini inaendelea hivyo kunini kuliwa. Kwa hiyo hiyo 1885 ni Ujerumani ndo alipewa Afrika Mashariki na kaskazini mashariki mwa Afrika kama Togo na Cameroon. Alipewa nani? Alipewa Mjerumani. Lakini Uingereza kwa wakati huo alipewa Cairo na Afrika Kusini, Southern Rhodesia na Northern Rhodesia, Swaziland, Sudan, Uganda, Misri, Ghana na Nigeria. Ndo Uingereza alipewa. Wanaojua historia wanajua kuwa Uingereza au Britain, Great Britain wanaita, ndo ilitawala sana dunia kwa asilimia kubwa. Ufaransa akaja akapewa sehemu ya Afrika Magharibi, na Morocco iligawanywa kwa Ufaransa na Hispania, na Libya alipewa Italy. Sasa pointi yangu iko wapi? Pointi yangu iko hapa. Nirudie kwa sababu hii pointi niliiongea hata jana. Pointi yangu iko hapa kuwa hii Berlin Conference ilikaa miezi mitano. Walikutana Mreno, Mbelgiji, Mjerumani, Mwingereza, Ufaransa na Hispania na Italy. Haya mataifa yalikutana. Kulikuwa na Italy, kulikuwa na Hispania, kulikuwa na Ufaransa, kulikuwa na Uingereza, kulikuwa na Mjerumani, kulikuwa na Mjerumani, alafu kulikuwa na Ubelgiji, kulikuwa na Mreno.
Lakini hawa watu ndani ya miezi 5, kumbuka Mreno anaongea lugha tofauti na Mbelgiji. Mbelgiji anaongea lugha tofauti na Mjerumani. Mjerumani anaongea lugha tofauti na Mwingereza. Mwingereza anaongea lugha tofauti na Mfaransa. Mfaransa anaongea lugha tofauti na Mhispania. Mhispania anaongea lugha tofauti na Italy. Lakini kikao cha miezi 5 ndicho kilichosababisha maafa ya Afrika na janga hili au haya majanga ya bara la Afrika hivi lilivyo. Na mateso tunayoteseka ni matokeo ya kikao cha miezi hii 5. Wazungu wanawaza mbele, wa Afrika tunawaza nyuma. Ndo tatizo lililoko hapa. Sasa swali langu lilikuwa ni hili hapa moja. Inashindikana nini viongozi wa Afrika mkutane hata mwaka mzima? Hawa si walifanya Berlin Conference ya miezi 5? Nyinyi mkutane hata mwaka mzima, mchague hapa hapa Afrika, sio mwende mkafanyie vikao huko nje. Hapa hapa Afrika mkutane yaani hata mwaka mzima. Hizi nchi zote mnazoongoza waachieni wale makamu wa rais, afu nyinyi nendeni mkajifungie. Mkitoka hapo mtoke na mikakati iliyoshiba, kama jinsi hao walivyotoka na mikakati iliyoshiba, wakaanza kugawiana, wakaanza kuwagawia ndugu zao, kwa sababu Afrika aliyegundua hii fursa huko Afrika alikuwa ni Ufaransa, ndo alikuwa wa kwanza kugundua fursa zilizoko Afrika. Ndio hapo sasa wakaanza kupigana wao kwa wao kule, kupigania Afrika. Baadaye wakasema no, wazungu sisi ni ndugu, njooni tukae pamoja, tukutane, tukae pamoja, tugawane. Na walipokuwa wamegawana, ule ugomvi ukawa umeisha. Sasa lakini Afrika leo hii kuna mapinduzi, tunapinduana sisi kwa sisi, tunapigana sisi kwa sisi. Vikundi vya uhalifu vinafadhiliwa na hao hao watu wa nje, ni huku Afrika ndio vinafadhiliwa. Lakini huwezi ukasikia kuna ugaidi kule Marekani, huwezi ukasikia kuna ugaidi Ulaya. No, hata ukisikia ugaidi unaoendelea huku hizi nchi za Kiarabu, no. Hao magaidi wanakuwa funded na hao hao watu ili kuvuruga amani ya pale, ili wao waendelee kuchukua zile rasilimali pale. Kwa tunapoongea hivi au unapoongea hivi, hii ni challenge mimi nataka kuitoa kwa viongozi wetu wa Afrika. Mnashindwaje kukutana pamoja? Mna umoja wa Afrika, lakini ule umoja wa Afrika kumejaa wazee tu, wazee ambao hawana mawazo, ni wazee ambao wanapitisha mikataba wanayojua kabisa kuwa miaka 10 nitakuwa sipo duniani. Anaenda kupitisha mkataba wa miaka 100 ambayo hata kuwepo duniani. Lakini kwa nini kwa nini viongozi wetu wa Afrika msikae pamoja? Mkikaa pamoja mwanze kujadili mustakabali wa mama Afrika, ni namna gani ya kumtoa mama Afrika kwenye utumwa. Bado tupo kwenye utumwa wa wazungu. Yaani mtu hata ukatae, bado tupo kwenye utumwa wa wazungu. Na ndio maana hapa tunafundishaga ukuu wa Mwafrika. Na lengo la kufundisha ukuu wa Mwafrika uliopotea ni kwa sababu huu ukuu wa Mwafrika hata UDSM haufundishwi. UDOM hauwezi ukapata ukuu wa Mwafrika unafundishwa. No. Kwa tuna mengi sana sana ya kujivunia, tuna mengi sana sana ya kuyafanyia kazi. Na nikwambie tu kuwa bara la Afrika halikupaswa kuwa bara mojawapo bara masikini ulimwenguni. Afrika haikupaswa kuwa bara la majaribio kwa kila ujinga unaoletwa huko Afrika. Afrika haikupaswa kuwa uwanja wa vita. Afrika haikupaswa kuwa sehemu ya walanguzi na wala rushwa wakubwa. Afrika haikupaswa kuwa bara la majuto na kilio. Tumekosa viongozi bora wenye kutambua thamani ya hili bara. Tuna mengi ya kujivunia, japo siasa za Kiafrika zimekuwa zikitugawa badala ya kutuunganisha, kwa sababu wametuletea mifumo ya kwao na mifumo ya kijinga ambayo tunaita demokrasia, ambayo ndio imekuja kutugawa. Lakini mojawapo ya matatizo yanayolikumba bara la Afrika ni umaskini wa akili. Akili, hatuna akili. Kuna siasa chafu na za hovyo sana. Kuna ukosefu wa viongozi, maadili ya viongozi, wazalendo wenye kuleta utofauti, watu kuto kuifahamu historia yao vyema na kuishi maisha ya wazungu. Ni mtu mweusi lakini anataka aishi kama mzungu. Wazalendo kwa mataifa yao kuamini, tunakosa wazalendo kwa mataifa yao kuamini kila alichotengeneza mzungu kinafaa, kila alichotengeneza mzungu ni kitu bora. Umaskini wa tumbo, njaa, kuchapana risasi hovyo na kupoteza utu wetu, haya yote yako Afrika. Huwezi ukayakuta kule kwa wazungu. Wenzetu waishajitambua siku nyingi sana. Kuto kutambua nguvu tulionayo, maana wazungu waliwapa sumu watoto wetu ya kwamba ngozi nyeusi ni ngozi iliyolaaniwa. Wakati ukiangalia ngozi nyeusi ndio iliyoumbwa, mzungu kazaliwa. Nikupe hii. Mtu mweusi ndiye aliyeumbwa na Mungu, ila mzungu alizaliwa.
Kwa mtu original, mtu wa kwanza kabisa aliyeumbwa kwanza na Mungu alikuwa ni mtu mweusi, sio mzungu. No. Kama tunasoma Biblia au msaafu takatifu, unasema kuwa Mungu alichukua udongo wa ardhi, akaufinyanga ule udongo, alafu akapulizia pumzi ya uhai, yule akawa ni nafsi hai inayoishi. Naomba nikuulize, udongo kama udongo unafanana na mtu gani? Na mzungu au Mwafrika? Nikiongea hivi mtu mwingine ananiambia ni ubaguzi wa rangi. No, ni kwa sababu hatuijui historia yetu, ndio maana tunapotea. Ndio maana nikakuuliza, je, udongo kama tumeumbwa kwa udongo, udongo unafanana na nani? Alafu baada ya hapo huyu aliyeumbwa kwa udongo akaanza kuzaa. Ndio maana nikakwambia mtu mweusi aliumbwa na Mungu, mzungu amezaliwa. Hilo ni somo lingine. Lakini ninachoongelea hapa katika ukuu wa Mwafrika, disunity. Kutokuungana kwetu ndiko kunakosababisha wao waendelee kututawala, na tutaendelea kutawaliwa miaka 1000 endapo viongozi wetu hawataungana. Ndio juzi nilikuwa naongea hapa kuhusiana na UN kwenye nini ule mkutano wa UN. Viongozi watatu tu Afrika ndio unaona wameongea vitu vya maana. Felix Tshisekedi, rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Nana Akufo-Addo, rais wa watu wa Ghana, na Lazarus Chakwera, rais wa Malawi. Ndio unaona angalau ndio watu wameongea, lakini wengine wote eti wameenda kuomba mwarobaini wa hii tauni iliyoenea uharakisho usambazwaji wake. Yaani tumeenda kuwaomba. Sisi hatuwezi kutengeneza dawa, ila tumeenda kuwaomba. There is no way tutakuwa huru. Na ni washauri tu viongozi wa Afrika, hebu pigeni chini mifumo yote ya watu wazee wazee. Yaani kwa sababu sasa hivi unajua wenzetu kule ni vijana ndio wanaowaza haya mambo na kuyapeleka, sio wazee. No, wazee wamemaliza umri wa nini kazi yao, wanakaa kushauri tu, lakini wanaotakiwa kutenda kazi na kufanya kazi ni vijana. Kwa tunashukuru rais wetu Magufuli alikuwa ameamini sana vijana, na ndio hii hata Rais Samia Suluhu Hassan naye amekuja nayo, naye tumeona ameteua sana vijana. Kwa vijana mlioteuliwa, msaidieni rais wetu kazi. Nyinyi msiwe tena mzigo. Msaidieni rais wetu kazi, amewaamini vijana, msituangushe vijana wenzetu. Lakini unakutana na kijana anaongea vepa tu, yaani ameaminiwa na rais, amepewa cheo kikubwa, si ni ukuu wa mkoa, si ukuu wa wilaya, lakini kitu anachokiongea mpaka wewe mwenyewe unasema huyu ana akili kweli, huyu ni msomi kweli huyu. No, saidieni taifa lenu, ndo maana mmeaminiwa. Tangu wakati wa Magufuli aliamini vijana, na amekuja Rais Samia naye ameendelea kuamini vijana. Kwa saidieni taifa, vijana ndio tutakaoweza kukomboa ili taifa. Na watu waliofanyaga mambo makubwa sana, hata hao wazungu tunaona walikujaga huku kama wale wakina Sir John Hawkins au wakina John Hannington, hawakuwa wazee, walikuwa ni vijana wadogo, yani hata miaka 40 hawajakufika, wengine hata hawakuwa na miaka 30, lakini ndio historia hiyo ndio imekuja imeandikwa. Kwa hiyo ndivyo hivyo, kutokuungana kwetu ndio kula kwao. Nikushukuru mpenzi mtazamaji wa IBM Channel. Asante sana kwa kunifuatilia hapa na kushukuru sana.